Mnamo tarehe 9 Juni 2020, taifa la Burundi liligubikwa na msiba mzito baada ya kufiwa na rais wa nchi hiyo Pierre Nkurunziza. Je, wamjua Pierre Nkurunziza ni nani? Nataka nikufahamishe historia ya Pierre Nkurunziza ambaye alizua hali ya sintofahamu baada ya kuwania uchaguzi wa rais kwa awamu ya tatu, ambapo alikuwa kiongozi wa Burundi kwa miaka 10 tayari. Mnamo mwaka 2015 rais huyo aliingia madarakani baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyosababisha mauaji ya watu takriban 300,000. Alisema kuwa hatawania tena nafasi hiyo ya urais kwa sababu ni kinyume na katiba. Wafuasi wake walitetea kuwa katika uchaguzi wa mwaka 2005 alichaguliwa na bunge na si wapiga kura, na kutetea hoja hiyo katika mahakama ya katiba nchini humo. Na kiongozi wa zamani wa waasi alijisifu kuwa ameleta amani katika utawala wake nchini Burundi. Iliripotiwa kuwa maafisa wa diplomasia walifika kuzungumza na Bwana Nkurunziza ambaye alikuwa nje kidogo ya mji mkuu Bujumbura. Walimkuta rais huyo akiwa analima na wanakijiji. Alikuwa anapanda miti ya parachichi ambayo Warundi wengi huwa wanaita miti hiyo jina lake Amapita. Mfumo wake wa maisha ya kawaida amekuwa akiwavutia watu wengi wa vijijini kwa sababu ya muda mwingi ambao alikuwa akitumia kukaa nao kijijini, iliandikwa katika mtandao wa serikali wa Burundi. Kabla ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, Nkurunziza ambaye alihitimu masomo ya michezo alikuwa mkufunzi msaidizi katika chuo kikuu cha Burundi. Nkurunziza alikuwa muumini wa dhati wa dini ya Kristo kwa maana ya mlokole. Alikuwa pia kocha wa timu ya daraja la kwanza mwanzoni mwa miaka 1990 na baadaye kumiliki timu ya Haleluya ambayo pia alikuwa akishiriki kucheza mpira katika nafasi ya ushambuliaji na alikuwa akifunga mara kwa mara. Chapisho la wasifu wake linasema kuwa jina la timu hiyo linaonyesha wazi imani yake ya dini ni ya Kristo. Baba yake ambaye alikuwa gavana aliuawa katika mauaji ya halaiki ya Wahutu mwaka 1972. Baba yake alikuwa Mkatoliki na mama yake ni madhehebu ya Anglikana. Alikuwa hawezi kusafiri bila timu yake ya mpira pamoja na kikundi cha kwaya. Yeye na mke wake Denise waliwahi kuripotiwa kuwaosha miguu watu waliokuwepo kwenye mikusanyiko. Sio tu watu ambao Nkurunziza alikuwa na imani kuwa wanamwamini, bali uongozi wake pia aliamini ni kutoka kwa Mungu. Alikuwa akiamini kuwa ni kiongozi kwa matakwa ya Mungu na hivyo anashughulika na serikali yake katika matakwa hayo, alisema msemaji wake Willy Nyamitwe wakati akitoa taarifa hii. Wakosoaji wake ikiwemo wapinzani kutoka vyama karibu 40 na watetezi wa haki za binadamu, wao wana mtazamo tofauti kumhusu. Wanamtuhumu kuwa dikteta na ambaye hakutaka kuachia madaraka kutokana na kuongoza kwake kwa mihula mitatu. Idadi kubwa ya watu waliuawa katika maandamano ya kumpinga kugombea muhula watatu. Wengine zaidi ya 100,000 walikimbia makazi yao kwenda nchi jirani kuhofia usalama wao na kwa hofu kuwa nchi hiyo ingetumbukia kwenye mzozo kwa mara nyingine. Ilifanyika jaribio la kumpindua ambalo halikufanikiwa. Mkuu wa zamani wa majeshi Godefroid Niyombare aliongoza mpango huo wa kutaka kumwondoa madarakani mwaka 2015. Baada ya kushindwa kwa mpango huo, wapinzani wakadai kuwa uchaguzi wa mwaka huo haukuwa na uhuru wala haki. Mkuu wa kitengo cha haki za binadamu cha Umoja wa Mataifa Bwana Zeid Ra'ad Al Hussein alitoa wasiwasi wake kuhusu kundi moja la vijana la Imbonerakure washirika wa Nkurunziza kilishukiwa kufanya mauaji, kuwatesa na kuwapiga, na kilisababisha hali kuwa mbaya nchini humo kwa muda. Kikundi cha waasi cha Wahutu cha CNDD-FDD kilichoongozwa na Bwana Nkurunziza wakati wa mapigano ya wenyewe kwa wenyewe na kusababisha kifo cha rais wa kabila la Wahutu Bwana Melchior Ndadaye mwaka 1993 alikuwa anahusika katika matukio kadhaa ikiwemo kutekeleza vitendo kadhaa vya uvamizi katika barabara kuu za nchini humo, kuwaua wasafiri wengi wakiwemo watu wa kabila la Tutsi. Alinyanyua silaha ili kupambana kukomesha utawala ulioongozwa na jamii ya kabila la waliokuwa wacheche Tutsi. Nkurunziza alihukumiwa kifo na mahakama ya Burundi bila yeye kuwepo mahakamani mwaka 1998 kwa kosa la kutega mabomu ya ardhini, lakini alipata msamaha chini ya makubaliano ya amani yalikuwa na nia ya kumaliza mapigano. Mwaka 2014 alijaribu na kushindwa kubadili katiba ambayo inatoa ukomo wa madaraka kwa chama chake cha CNDD-FDD kwa kutoa hakikisho kwa makundi ya jamii ya Watusi kuwapatia nafasi mbalimbali katika taasisi za serikali. Alikosolewa na umma kuwa anataka kusababisha vita nyingine ya kikabila. Mpaka kufikia umauti kumfika mwaka 2020, Rais Nkurunziza alikuwa tayari anasubiri kuweza kumkabidhi madaraka rais ambaye amechaguliwa kwa wakati huu Ndayishimiye. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi. Endelea kuwa karibu na Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali na updates kutokea maeneo mbalimbali.